Mtazamaji wa Nteze Media, leo ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku bora nzuri kabisa ya Ijumaa nne nzuri kabisa ambayo tunatazama kupitia Nje ya Box ya Nteze Media. Leo Nje ya Box ya Nteze Media itamzungumzia Kibu Denis Mkandaji. Amerejea kwenye kikosi cha Simba baada ya kutoka kwenye majeraha mafupi ambayo aliyapata kwenye mchezo dhidi ya Tabora United pale mkoani Tabora kwenye dimba la Sheikh Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Simba Sports Club ilimkosa Kibu Denis kwenye michezo miwili, mchezo wa Fountain Gate FC pale kwa Raha Tanzania kwa Raha mkoani Manyara walimkosa Kibu Denis Mkandaji. Lakini pia mchezo mwingine ambao walimkosa Kibu Denis ni mchezo dhidi ya Tanzania Prisons pale Mwenge jijini Dar es Salaam, walimkosa pia Kibu Denis Mkandaji. Lakini kikubwa ambacho watu wengi walifurahishwa nacho ni ndio kukosekana kwa Kibu Denis Mkandaji kwenye kikosi chao cha kwanza, lakini performance ya kubwa ambayo alifanya Ladack Chasambi ambaye alikuwa anacheza dhidi ya Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu pale juu, baada ya Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma pale katikati kuchafua kazi mbaya kweli kweli. Hasa Kibu Denis Mkandaji amerejea. Pia ikumbukwe siku tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025 kuna mchezo dhidi ya Namungo pale Ruangwa mkoani Lindi, lakini baada ya hapo mnyama Simba atasafiri kutokea pale Lindi mpaka jiji la Dar es Salaam kucheza dhidi ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, kitu ambacho kinawapa sana wasiwasi na raha mashabiki wa Simba Sports ni kuhitaji kumtazama Kibu Denis Mkandaji kwenye ubora wake ambao ametoka kwenye raha machache na kipi atakionyesha kwenye huo mchezo dhidi ya Namungo na pia dhidi ya Azam FC pale kwenye dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Lakini kitu ambacho kinafurahisha zaidi na kitu ambacho kinatia raha zaidi ni ubora ambao atikuonyesha kupitia chini ya kocha Fadlu Davids. Ikumbukwe Simba Sports Club wamemkosa kwenye mchezo wa Fountain Gate FC pale kwa raha na mchezo wa Tanzania Prisons pale Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba alibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ya Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Ladack Juma Chasambi the Wonder Kid. Lakini pia kitu kizuri ambacho watu wengi wanafurahishwa nacho na pia ukitazama zaidi ni imani ambayo aliweka kocha Fadlu Davids kwa mchezaji mdogo kabisa anaitwa Ladack Chasambi. Lakini pia naamini performance ambayo alionyesha na uwezo wake mkubwa ambao alionyesha kwenye huo mchezo unaweza kumpa nafasi zaidi kwenye kikosi kinachokuja dhidi ya Namungo, lakini pia mchezo unaokuja dhidi ya Azam FC pale kwenye dimba la KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tusubiri tuone siku ya tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025 itakuwa ni vita kweli kweli, itakuwa ni vita kubwa ya timu hizo mbili ambazo zinawania kombe la ligi hapa nchini Tanzania. Yes, Nteze Media itakupa taarifa zote, itakuwa karibu nawe muda wote kukuhabarisha mazuri ambayo yanapita kwa Nteze Media, lakini yale yote yote ambayo yalikuwa yanafanyika pale unyamani ya Simba Sports la nje ya box ni dam dam kabisa, na wewe na pita kabisa. Hii ni sauti ya Teze Junior.